Mambo ni diwani wa kata hii ya Kibada. Kimsingi hili jambo lililokuwepo leo linafanyika hapa na uzinduzi huu ni manufaa kwetu kama kata, lakini pia ni manufaa kwenye wilaya yetu ya Kigamboni, lakini pia hata ni faraja kwa mkoa wa Dar es Salaam, na kwa sababu tu kwa brandi ambazo sasa tunaenda kuzipata sisi kwenye kata yetu na wilaya yetu ya Kigamboni ni brandi muhimu sana kwa wadau hasa wa kata hii na kata zingine zinazozunguka hapa Kigamboni. Ni bidhaa ambazo zina uhakika, zenye uwezo na zimetengenezwa kitaalam na zimekaa sokoni muda mrefu kwa ajili ya soko na brandi ilivyoweza kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni faraja kwetu sisi kama wadau, lakini pia ni nafuu kwetu kwa kutupunguzia gharama na mzunguko. Kwa mfano mimi nahitaji bidhaa za Nabaki Afrika. Nilikuwa nawaza niende Masaki au niende Kawe au niende Kariakoo, lakini sasa nawaza niende kwa Ligae Hardware ambapo nazikuta bidhaa zote pale kwa bei ile ile ambayo tunaweza kupata kwenye maeneo yale yote ya Masaki na wapi na wapi. Hii ni faraja, na ndio maana unaweza ukakuta hata ukitoka nje ya Kigamboni hii watu wanauliza mji uliopangika Kigamboni ni wapi? Wanasema Kibada, na Ligae yuko Kibada. Kwa hiyo hii ni faraja kwetu. Lakini pia Ligae hajaishia hapo tu. Ni mtu ambaye amekuwa na fikra pana na mzunguko mrefu hasa kwenye jamii, na ana fursa nyingi na program nyingi kwenye kata hii na Kigamboni hii. Ukiangalia hata institutions za serikali nyingi zinatumia bidhaa zinazotoka Ligae kwa umakini na umahiri na utulivu alionao. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi, hii fursa tuitumie na tujali, tuheshimu namna alivyotuheshimu yeye kutuletea sisi, na sisi tusamini alichotuletea, tuendelee kukitumia. Tumeona tulikuwa na mafunzo pale yanaendelea. Yale mafunzo yanawasaidia wataalamu wetu. Niwaombe hao wataalamu wetu wasichelee kuelimisha wadau wanaohitaji bidhaa za Nabaki, wawaambie uhalisia na elimu wanaoipata kwa sasa, ili yule mlaji wa hizi bidhaa za Nabaki Afrika asiwe na wasiwasi, kwa sababu tayari wataalamu tunao ambao wamepata training kutoka Nabaki Afrika. Bidhaa yoyote inayouzwa na Ligae kupitia Nabaki Afrika inakuwa tayari vijana wanaoitumia hapa wamefundishwa. Lakini pia ukiwa huna uelewa utampata wapi fundi? Ukimwona Ligae kwenye hardware yake na ofisi yake, atakupa wataalamu wakafanye kazi yake. Huko mbele Ligae amejipanga na kuleta wataalamu, wananchi wote wa Kigamboni yetu wenye ma swimming pool yanahitaji dawa, yanahitaji wataalamu namna ya kuyatreat, kuondoa uchafu. Training zitafanyika, tutawaomba tu waje wajisajili kwa Ligae kwa idadi yao ili waandaliwe ukumbi wapate mafunzo.
Ni meneja masoko wa Ligae Hardware. Tupo hapa leo katika mafunzo ya ufundi pamoja na uzinduzi wa duka letu la Nabaki ambao sisi ni wakala mkuu Kigamboni. Nitaelezea kidogo kuhusu Ligae Hardware ambao ni kampuni ya vifaa vya ujenzi vyenye ubora. Tunauza vifaa vya ujenzi aina zote kwa bei nafuu. Tunapatikana hapa Kibada. Siku ya leo tumekusanyika hapa kutoa mafunzo kwa mafundi na mainjinia kuhusu vifaa vya Nabaki, lakini pia kuzindua duka letu kuu la uwakala la vifaa vyote vya Nabaki vitakuwa vikipatikana hapa. Lakini licha ya kuuza bidhaa za ujenzi na kusambaza vifaa vya ujenzi, Ligae tunatoa elimu ya utumiaji au matumizi ya bidhaa hizo za ujenzi. Na leo kama ninavyozungumza hapa, tuko pamoja na mafundi na tutaenda kufungua duka letu kubwa ambalo tumelifungua hapa Kigamboni. Kwa tunawaalika watu wote, wadau wote wa ufundi, wadau wa ujenzi wote wa Kigamboni waje na kuweza kufurahia vifaa mbalimbali vya ujenzi vinavyopatikana Ligae Hardware na hasa vifaa vya Nabaki ambavyo ni vifaa vipya kwa jamii ya Kigamboni. Kwa tunawaomba wote kwa pamoja mje Ligae Hardware. Tunapatikana Kibada, njia panda ya kwenda Dar es Salaam Zoo au Mwasonga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.